Kumekuwa na utata unajitokeza kwenye vipimo vya mafuta, kwamba kipimo ambacho tunakifahamu kinalindwa na sheria na wakala wa vipimo wanafahamu ni kwamba toka hata mwenye lori la mafuta kabla hajaruhusiwa mafuta kusafirishwa, lazima kuna kipimo ambacho kinaitwa stick. Stick ni fimbo fulani, baadaye wataielezea vizuri wataalamu wa kwenye chama changu. Halafu na kuna fomu fulani inajazwa na lile lori linapimwa kuhakikisha lina hivyo vipimo vimefanywa kazi. Na kwa hiyo mafuta yanapopakiwa kitakachotumika ni hicho stick, na huko yanakofika yanatakiwa kipimo kiwe ni stick. Kwa hiyo kama alibeba lita 2800 na yatakaposhushwa kipimo hicho kinatakiwa kitumike hicho hicho kubainisha kwamba mafuta yamefika kwa ujazo huo. Na kama kuna tatizo la upungufu inatakiwa kipimo hicho ndicho kitumike. Ni kipimo cha kitaifa na kimataifa. Sasa kumekuwa na matatizo kwamba wakati maelekezo ya vipimo au kipimo ni hicho, lakini mafuta yanapofika kwenye nchi hizo zingine, iwe ni Zambia, iwe ni Congo, iwe ni Uganda, Rwanda, tutaeleza hasa maeneo gani yanasumbua. Mafuta yanapopokelewa upande wa pili, kinaibuka kipimo kinaitwa mita. Sasa kipimo cha mita kimekuwa kikitoa majibu tofauti, na mara nyingi kimekuwa kikionyesha upungufu wa mafuta, na wanachama wetu na ambao mimi kama wakili nasema wateja wangu wamekuwa mara nyingi sana wanaonyesha kwamba kuna hasara wanapata. Kwa hiyo anaondoka na lita 2800 hapa, kule baadaye kipimo hicho hicho kutumika na ambacho ndio standard na ambacho ndio kinachotambulika kisheria, kinatumika kipimo kingine cha mita, na hizo mita zinakuwa hazipo kwenye maelekezo sahihi yanayotakiwa. Then huyo mtu anaambiwa lita labda 1000 au 500 zimepungua, na imeleta shida na matatizo mengi sana kwa wateja wetu. Sasa swala hili liliwahi kuzungumzwa kwenye kamati ya kudumu ya sekta ya usafirishaji katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ambapo chama chetu kilishiriki na kueleza tatizo hilo, na ilikuwa mwaka 2016, miaka mitatu iliyopita, na serikali ikatoa maelekezo. Katibu mkuu wa hiyo wizara akatoa maelekezo mnamo tarehe 4 mwezi wa 4 2016 kwamba lazima hiyo kero itatuliwe, na kwa wakati huo alitoa tamko kwamba ndani ya siku 60 kasoro hizo ingetakiwa zimeondolewa. Sasa siku za karibuni tuliamua tena kuikumbusha serikali. Tuliomba, na kwa kuwa sasa hivi tunajua serikali ya awamu ya 5 ipo makini na inajua masuala ya mafuta yanagusa uchumi tena kwa kiwango kikubwa sana. Tunaweza kusema pengine swala nambari 1, na ndio kwa maana unaweza ukaona hata masuala ya thamani ya pesa au dola inaendana vivile na bei ya mafuta. Kwa hiyo tukaikumbushia serikali tena kwa barua yetu ya tarehe 25 mwezi wa 4 2019. Tulimwandikia tena mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya sekta ya usafirishaji, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, tukiomba tu kwamba bado changamoto za stick na mita zinasumbua na wateja wetu wanapata short na ambazo zinaleta bugudha kubwa sana kwa hiyo tukaomba tu kwamba swala hili lifanyiwe ufumbuzi, na Na kuwe na kikao tu tena cha dharura kuzipitia hizo changamoto. Alafu vile vile tukaomba basi maagizo kwa EWURA, wakala wa vipimo na taasisi zingine ziweze kufanyiwa, kuelekezwa na ufumbuzi uweze kufanyika. Kwa hiyo hilo nalo tumeamua kulieleza tu tena kwamba serikali imepokea, tunaamini baada ya kupokea watalifanyia kazi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli amekuwa akizungumzia sana kuhusu haki za madereva, na pamoja na haki za madereva ambazo ni nyingi tu, lakini mojawapo ni kwamba lazima kuhakikisha kwamba kile wanachokifanya kiendane na tija, lakini vile vile wasiwe wanaathirika kwa utaratibu unaotokana na waajiri, kwa sababu waajiri inaonekana wamekuwa na maamuzi tofauti na maelekezo ya serikali. Sasa tungependa kwamba waajiri wasiwe juu ya serikali, waajiri wafuate utaratibu wa serikali, lakini vile vile taasisi zinazohusika basi zisimamie. Lakini kwa upande wa chama tungependa kutoa ushirikiano mkubwa, ikiwezekana kukaa na waajiri na upande wa wanachama wetu ambao ni waajiriwa, ili kwamba swala hili liweze kutafutiwa ufumbuzi wa kudumu na kazi ziweze kwenda, kwa sababu hata mkipita tu au mkisimama hapo mkaangalia nje, hii barabara ya Mandela hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni ni malori ya mafuta yanapita. Malori ya mafuta yanapita, yale yanaenda mikoani sawa, lakini mengi yanaenda nchi jirani ambazo nazo nchi jirani zinategemea mafuta yatoke upande wa kwetu, na hao madereva wanakuwa na dhamana ya kila kitu, gari wanaloliendesha, mafuta waliobeba, lakini mwisho siku kwa uaminifu mkubwa, kwa mujibu wa vipimo ambavyo tumeelekeza, wanafuata taratibu vipasavyo. Lakini kumekuwa mara nyingi sana wanapata loss na matatizo ambayo yanapelekea wakati mwingine wanakatwa mishahara yao, wakati mwingine wanakamatwa, wanazuiwa. Masuala ambayo tungeweza kusema yangeweza kuingia sana kwenye sheria ili kulinda haki zao, lakini tumeona kwa kuwa ni swala ambalo serikali ina nguvu nalo na ina uwezo nalo, sisi bado tunaendelea kuomba kwamba changamoto hizi na hasa tamko la lile kamati ya kudumu liweze kutatuliwa.